Napenda kuchukua fursa hii kwanza kutambua uwepo wa Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge na meza kuu kwa ujumla wake. Miaka michache iliyopita nilikuwa nasoma story ya mama mmoja maarufu sana tunayemfahamu anaitwa Oprah Winfrey. Na nikiwa naangalia interview yake moja, mwandishi wa habari alimuuliza inakuwaje pamoja na kupitia mambo makubwa sana ya kuteswa tangu utotoni, kukataliwa na familia yake, kupata ujauzito akiwa binti wa miaka 14, amewezaje kufika na kuwa na hatua kubwa sana na kufanikiwa kwenye maisha yake? Akajibu kwa kifupi sana, akasema, I turned my pain into wisdom. Nilibadilisha maumivu yangu yakawa ni hekima kwenye maisha yangu. Historia na tafiti zilizowahi kufanywa na taasisi moja inaitwa Special K kule nchini Uingereza inaonyesha kwamba katika wanawake 10, wanawake 8 wanaondoka duniani wakiwa hawajatimiza malengo ya maisha yao, wakiwa hawajatimiza ndoto zao, na wanaondoka wakiwa wanajutia na kutamani wangepata muda mwingine wa kuweza kuishi zaidi. Lakini moja ya sababu imeonekana ni emotional pain, maumivu ambayo wanayapitia. Na yako maumivu makubwa manne ambayo wanawake wengi wanayapitia na wanashindwa kutoka katika hayo. Ya kwanza ni grief, maumivu yanayotokana na kupoteza watu waliowapenda. Wengine maisha yao yaliharibika baada ya kupoteza wazazi wao, wengine baada ya kupoteza wenzi wao, au wengine ilikuwa ni watoto wao. Lakini maumivu ya pili ilikuwa ni guilt, maumivu yanayotokana na kufanya vitu ambavyo wanatamani dunia ianze upya vifutike. Wanatamani kama wasingevifanya, wanatamani rekodi walivyovifanya vingefutwa, lakini bahati mbaya ulimwengu urudi tena nyuma. Lakini ya tatu ilikuwa ni rejection, maumivu ya kukataliwa. Pengine walikataliwa na mtu aliyempenda, wengine walikataliwa katika maeneo ya kazi, walikataliwa, walikuwa wanaamini kipaji chao, lakini baada ya kukataliwa hawakuweza kuinuka tena. Na aina nne ya maumivu ilikuwa ni failure, kufeli. Walipoamini kwamba wamefika wakati wao wa kuinuka na kufanikiwa, ilitokea mazingira wakakataliwa. Walikataliwa kupewa platform, walikataliwa kupewa nafasi, walikataliwa wakati mwingine kuaminiwa kwa vitu ambavyo walikuwa wanaweza kuvifanya. Sasa tukirudi kwa Oprah Winfrey, anasema don't waste your pain. Usipoteze maumivu yako. You're already in pain, get a benefit out of it. Ni kweli kwamba una maumivu, lakini faidika na maumivu yako. Leo ninapozungumza, inawezekana wako wanawake wengi walioko hapo ukumbini na wanaotufuatilia wako katika maumivu makali sana. Kwa taarifa yako ni kwamba maumivu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Don't go through pain, grow through pain. Usiache maumivu tu yapite katika maisha yako, yafanye maumivu yakue, yakukuze na uwe mtu mkuu zaidi ulivyokuwa. Maumivu yana kazi, ndio maana Mungu anaruhusu katika maisha yetu. Kazi ya kwanza ya maumivu ni kukuimarisha, to make you stronger than you were ever before. Inawezekana kuna wakati uko unafikiri uwezi, maumivu yanapokuja yanakusaidia kujua kwamba kuna aina ya maamuzi unaweza ukayafanya ambayo bila maumivu hukuweza kuyafanya. Kuna wengi sana ambao maumivu yao yaliwapush kuanzisha biashara zao. Kuna wengi sana ambao maumivu yaliwapush kutoka katika utumwa wa kihisia waliokuwa nao muda mrefu. Na wewe pia maumivu yako yakusaidie kufanya maamuzi yatakayosaidia hatima yako. Lakini maumivu pia yanakusaidia kujua watu sahihi kwenye maisha yako. Unapopitia katika maumivu ndio unajua nani hasa ni rafiki yako, nani hasa anakujali na nani hasa anakuthamini. Ukiwa umependeza, una furaha, una kila kitu, pengine hakuna mtu ambaye utajua kama huyu ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Ni wakati unapopata aibu ambayo hakuna mtu anataka kupiga picha na wewe aiposti kwenye Instagram au Facebook. Hapo ndio unajua maumivu yanakujulisha nani ni rafiki yako na nani sio rafiki yako. Ni wakati ambapo umeanguka kibiashara, hakuna mtu anataka kuambatana na wewe. Hapo ndipo unajua kwamba nani kweli ni destiny friend wako katika maisha yako. Lakini cha mwisho, maumivu hayapiti bure tu hivi katika maisha yetu. Maumivu yanatusaidia kujua madhaifu tulionayo katika maisha yetu. Yako maumivu yamesababishwa na udhaifu wetu wa kuamini watu kwa haraka kuliko vile ambavyo tulikuwa tunatakiwa. Yako maumivu yamesababishwa na watu tuwaleta karibu kabla hatujawajua vizuri. Maumivu yanapotokea yanatusaidia kujua kwamba kumbe kuna namna tuna udhaifu tunaokaribisha sisi wenyewe. Narudia tena, don't waste your pain, get a benefit out of it. Maumivu ukiyapata lazima yakupatie faida. By the way, you're already in pain, you're already hurt. So kwa nini uyaache tu maumivu yapite hivi hivi? Usiache maumivu yapite bila kukusaidia. Yakupe somo, yakujulishe watu gani wa kuambatana nao, yakupe nguvu ya kufanya maamuzi, yakupe kufungua ukurasa mpya katika maisha yako. Napomalizia ningeweza kusema hivi, never let your pain define you, let your pain refine you. Usiache maumivu yako yakujulishe na kutambulisha wewe ni nani. Fanya maumivu yako yakujulishe kwamba wewe ni mtu wa tofauti na mtu ambaye unaweza ukafika mbali kulingana na ndoto yako. Asanteni sana and see you at the top. Thank you. Bless you.